391 391. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo. Pale pembeni yule pale. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasi, milima nayo milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kama wewe Mungu ulivyomleta mwanao
Mwingine aweke hapa. Ninyi pelekeni kule.
ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbingu, nitashukuru, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vile nyota ngurumo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Nikitembea, nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasiki, milima nayo milima hupendeza macho sana, upepo nao na furaha. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Aje akae hapa. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hii moja tu yangu na ikuimbie, wataka ulivyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kijana mmoja mzuri mchangamfu atufungulie kwa maombi. Usimtaje mwenzako, wewe jifikirie kama wewe ni kijana mzuri mchangamfu. Kijana mwenye hizo sifa. Kijana mzuri na mchangamfu. Hey, hey. Hakuna. Mimi sitaki kuchagua. Nataka ujichague wewe mwenyewe. Kijana mzuri na mchangamfu. Karibu Alan. Tumepata kijana mzuri na mchangamfu. Mbona mnashtuka? Ama sio mzuri mchangamfu?
Tufunge macho tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako na kushukuru umetutoa majumbani kwetu, tumetembea na usafiri Bwana Yesu, na kushukuru umefika hapa kanisani salama salimini. Hakuna wengine tumeamka wengi, mradi muda wengine washakufa, wengine wamepata ajali, wengine wamepata matatizo mbalimbali, ila sisi tupo wazima hadi sasa. Bwana Yesu, tutangulie tunapoenda kusoma neno lako takatifu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kila mtu akae kwenye siti yake. Bwana asifiwe. Kwani nani aliwaambia mkae wakaka huku wadada huku? Except kaka hapa ndo aliyeletwa na Mama Siro huku. Wengine what happened? Mmekuta hivyo hivyo. Ndio vizuri eh? Oh. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa msipoitikia nitasema Bwana asifiwe mpaka muitikie. Kama vile ambavyo tumeurudia wimbo, kwa sababu mlikuwa hamuimbi mara ya kwanza tukaurudia. Mliposhtukizia nawaambia tungewimba ule wimbo mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti za huku ni kama sijazisikia. Bwana Yesu asifiwe wa dada. Bwana asifiwe wa dada. Bwana Yesu asifiwe wa kaka. Sawa. Basi natamani tutulie. Tuna muda mchache, mkumbuke leo ibada ni mbili. Kwa hiyo ibada ya kwanza huwa inawahi kuisha, si ndio eh? Na tuna somo zuri sana ambalo tutalijifunza kwa mfumo wa debate. Yes. Kabisa. Debate lakini ambayo haina proposers na opposers. Ila inawahusika. Kuna pro someone na pro someone. Kwa hiyo kila kundi litamsemea mtu wake. Si ndio eh? Tumezoea debate za shuleni eh? Opposers and proposers eh? Sasa hapa kila mtu atamsemea mtu wake, tuone Eagles ni kina nani? Si ndio eh? Tuwaone washindi. Sawa eh? Tuwaone winners, tuwaone wale watu ambao, so get prepared. Bwana asifiwe. Sawa eh? Hapo hapo ulipokaa, hivi hivi mlivyojigawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Screen yetu inasomaje? Hofni, Phinehas and Samuel. Wangapi wanajua haya majina? Wow. 1, 2, 3. Sawa. Basi leo tutajifunza zaidi juu ya somo la Hofni, Phinehas and Samuel. Sawa eh? Hofni, Phinehas and Samuel. Hofni, Finehasi pamoja na nani? Na Samueli. Hii ni scripture iko kwenye Biblia. Kwa hiyo baada ya kusoma nitawaambia kundi lipi ni Hofni and Phinehas, kundi lipi ni Samuel. Sawa eh? Si ndio eh? Au tuainishe kabisa. Tusome kwanza eh? Sawa. Basi naomba task ya kwanza hapa mlipokaa mtafute leaders wawili kundi hili na leaders wawili kundi hili, ambao mmoja atakuwa ni katibu, ata write down, mwingine ata lead discussion. Sawa eh? Na tutadiscuss kwa namna ambayo hatutawadisturb wengine. Chumba chetu si ni kidogo eh? Si ndio eh? Na tunatamani tujifunze kwa mfumo wa tofauti. Kwa hiyo naomba tuchague leaders. Baada ya hapo kila kundi lifungue kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili. Habari ya Hofni, Phinehas na Samuel kwa uchache inapatikana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 12 mpaka mstari wa 36. Ni habari moja kamili inayojitosheleza. Mmeshampata? Sawa. Dickson Naima, ambizaneni nani atakuwa katibu, nani atakuwa chairperson. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. First Samuel. The book of Samuel, chapter 2, verse 12 to 36. Anaomba asiwe kwenye kamera. Ameomba asiwe kwenye kamera. Bwana asifiwe. Kundi hili viongozi ni kina nani? Nimewaambia leo tuna dakika chache. Sawa. Basi naomba kwa utulivu na utaratibu msome hiyo chapter kwa dakika 10. Samueli wa kwanza. Kuna Samueli wa kwanza na wa pili, si ndio eh? So hakikisha pale kabla ya S kuna kimoja. Sawa eh? Alafu sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 36. Tutaisoma kwa utulivu, kwa umakini na kwa kuelewa, si ndio eh? Wadada wanasema wakaka mnasumbua. Basi sasa mtulie. Mtulie na muisome hiyo. Mnaweza mkashare wawili wawili kwenye meza hizi zinazokaribiana.
Au tumpate mtu mmoja atusomee kwa sauti, alafu wengine wa follow. Ni sawa eh? Nani anaweza akasoma vizuri? Nani? Don't point someone, point yourself. Njoo. Akiwa anasoma wengine tutaifuatisha eh? Sawa eh? Karibu, karibu hapa katikati. Tuna dakika 10 tu za hii session ya kusoma na kuelewa. Make sure unaelewa.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo chunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa humo kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yeyote amwambie, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Lakini Samweli alikuwa akitumika mbele za Bwana, naye alikuwa kijana mwenye kuvaa naivera ya kitani. Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo na kumletea mwaka kwa mwaka, hapo alipokwea pamoja na mumewe ili kutoa dhabihu kila mwaka. Naye Eli alimbariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyo badala ya azimo aliloazimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samweli akakua mbele za Bwana. Basi yeye alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake walikuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akamwambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hao wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnaokosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosoa mwenzake, Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosoa Bwana ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikujiridhisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote za wana Israeli zilizotolewa kwa moto?
Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na hao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwake hatakuwako mzee, naye atalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwake hatakuwako mzee milele. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Na hii ndiyo ishara itakayokuwa kwako, itakayowapata wana wako wawili, Hofini na Finehasi. Watakufa wote wawili katika siku moja, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Hii ni neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Tumejifunza ama tumeisikia habari ya watu wakubwa watatu. Nani na nani? Hofini, Finehasi na Samuel. Japo kuna mtu wa nne ambaye anaonekana ni nani? Eli. Eli aliyekuwa ni nani? Kuhani, si ndio eh? Au kama leo tunamuita nani? Mchungaji. Kwa hiyo tunatamani tujifunze kwa hawa vijana ambao ni vijana kama sisi, si ndio eh? Kuna mambo ambao waliyafanya, kuna mambo ambayo walikuwa wakiyatenda. Sasa ninataka kupitia makundi yetu, kundi hili la wakaka wao watatuambia kwa habari ya Hofini and Finehasi, alafu hili kundi la wadada litakuwa kundi la Samuel. Sawa eh? Ninyi mtakuwa kundi la Hofini na Finehasi, alafu hawa watakuwa kundi la Samuel. Then tutayafikiri kwa pamoja mambo yafuatayo. Nini kilisababisha kibali au kukubalika kwa Samuel mbele za Mungu? Kundi hili watatuambia. Lakini tukirefer scripture tulioisoma, sawa eh? Ni mambo gani ambayo Samuel aliyafanya ama ni kitu gani ambacho kilisababisha Samuel akapata kibali mbele za Mungu? Biblia inatuambia kwamba Samuel alikuwa madhabahuni, alipata kibali na vitu kama hivyo. Lakini kundi hili la wakaka litatusaidia kutuambia nini kilisababisha Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu. Si Biblia inatuambia walikataliwa eh? Tena Mungu alitaka kuwaua kabisa eh? Na ukisoma mbele baadaye Mungu alikuja kuwaua ama niseme kuwaangamiza, na walikufa kweli. Kwa hiyo ni mambo gani ambayo yalisababisha? Then tutashare. Hiyo ndio itakayokuwa debate yetu. Lakini sehemu ya pili ya mjadala wetu ama mdahalo wetu, tutaiangalia hatma au mwisho wa Hofini na Finehasi ulikuwa ni upi? Ninyi mtatuambia mwisho wa Hofini na Finehasi ulikuwa ni upi? Ninyi mtatuambia mwisho wa Samuel ulikuwa ni upi? Ukiangalia scripture hii, tunajua kwamba habari za Samuel zinaendelea Kwenye Biblia. Lakini kwa kurefer hii scripture mtatuambia Hofini na Phineas, Samuel aliishia wapi na Hofini na Phineas waliishia wapi. Na jambo la mwisho, Eli aliyekuwa kuhani na alikuwa kama baba yao Hofini na Phineas, lakini pia na Samuel, kwa sababu Eli alimlea Samuel madhabahuni. Sawa eh? Samuel alipokuwa mdogo alipelekwa madhabahuni. Kwa hiyo aliyekuwa anamlea Samuel alikuwa ni kuhani nani? Eli. Kwa hiyo ni kama hawa wote watatu walikuwa ni watoto wa Eli. Sasa kama baba yao Eli alipendezwa na mwenendo upi na kwa nini? Hili swali wote mtalijibu. Ninyi mtatuambia mwenendo wa Samuel ulikuwaje, ninyi mtatuambia mwenendo wa Hofini na Phineas ulikuwaje. Tafakari ya mwisho, kama kijana ukijitafakari unajifananisha na nani? Unajifananisha na nani? Hofini na Phineas au Samuel? Utahitaji kufikiri wewe mwenyewe. Recall mkanda wa maisha yako. Yaani jiangalie wewe mwenyewe. Tunakumbuka zile habari za kwamba if someone told you kwamba mtoto wako awe kama wewe, wengine walikataa. Sasa leo tutajitafakari sisi kwa kumtizama Hofini na nani? Na Phineas. Baada ya hapo tutafunga darasa letu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Tuna dakika 5 5 za kutizama kila kipengele. Kipengele cha kwanza, nani anakuwa timekeeper wetu? Timekeeper, eh? Good, 5 minutes kwa each. Leaders, tafadhali hakikisheni swali limeeleweka kwa wanakundi na wote wametoa mchango au watu wamechangia kwa sauti ya utaratibu bila kuwadisturb wengine. Na huku vivyo hivyo tuna dakika 5. Leader tumempata eh? Dakika 5 zinaanza, start to count. Ni saa ngapi?
Who is the leader in this side? Nani ndio kiongozi? Where's Dick? Na Emmanuel?
Tuna Stacy. Okay, Stacy lead. Nani anaandika?
Emmanuel ni wewe?
Nani?
Sasa msicheke, mko serious darasani. Ukitaka kukua uwe na seriousness sometimes. Kama unazembea kila kitu utashindwa mambo mengi sana.
Sawa. Do it. Mjadili.
Sasa hivi naandika, nimesema nitasoma watu pale ushirikani.
Pardon?
Yaani nitasoma pale mbele, nitasema wanafunzi wanaosumbua kwenye darasa letu la Youth Fellowship ni hao wafuatao na wazazi wao mkahangaike na watoto wenu.
Simama hapa katikati.
Sasa naomba mtu yule anayeongoza hili group aanze kuuliza swali la kwanza linasemaje?
You can, yes.
Haya, sasa mimi naomba nibadilishe leadership. Wewe mwenyekiti, wewe katibu. Haya, tuanze kazi. Chap chap. Anzisha kazi. Haya, quiet. Listen to him. Haya, tuanze maswali pale. Swali letu linauliza nini kilisababisha Phineas na Hofni kukataliwa na Mungu? Waulize watu wako. Tafuta mahali pa kurekodi majibu yako.
Ninyi ni Samuel, eh?
Sikiliza watu na kusikiliza hivi. Haya. Na wewe kwa kuandika majibu anayotamka.
Let's be serious guys, si ndio eh? Kabisa.
Ngoja niwaambie jinsi nzuri ya kwenda. Cha kwanza ni muwe na common understanding. Kulikuwa na shida yoyote katika Phineas na Hofni? Walikuwa na shida yoyote? Ni shida gani? Kwanza muitambue. Ehe, raise your hands and tell each other. Nadhani
Alikuwa Biblia inasema alikuwa anatumika mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukamwashumu labda alikuwa kama mchungaji.
Wao wanataka nyama mbichi wakafanya wanavyotaka.
Lakini hakuwa mchungaji kwa sababu alikuwa hajawa kuhani.
Je, waliacha sehemu ya sadaka ya Mungu itolewe kwanza au walisubiri
Ila alikuwa anatumika madhabahuni. Labda akikuta madhabahu chafu anaisafisha, si ndio? Hayo ndio mambo ambayo Samueli aliyafanya.
Somo hiyo. Sawa.
Na swali linakuja, ni mambo gani ama ni nini kilisababisha Samueli akakubalika mbele za Mungu?
Kwa hiyo maana yake tunaposema walidharau sadaka ya Mungu ni kwamba hawakufuata utaratibu wa Mungu wa kutoa sadaka, kufuata, walifanya shughuli yao kama wanavyotaka.
Unlike ama tofauti na nani? Na Hofni na Phineas. Do you think Samueli na Hofni na Phineas walikuwa wanafanana?
Waliwaambia wale walioleta sadaka kwamba, lakini unajua kwa nini walikuwa na hiyo nafasi?
Walikuwa hawafanani?
Ni watoto wa Eli.
Nao kwa nini?
Eli ni nani? Sema ni kuhani.
Sasa share.
Kwa hiyo ukuhani ulikuwa unarithishwa kutoka kwenye familia. Kwa hiyo kama babako ni kuhani na wewe ungekuwa kuwa kuhani.
Go Team Samuel. Nyinyi ni Team Samuel.
Sawa. Kwa hiyo badala ya kutoa kuwa makuhani kwa kufuata sheria za Mungu, wakaja kudharau.
Watawashinda wale. Unapata cha kuandika?
Umeelewana? Hicho ndio kitu walichofanya, kudharau sadaka Endeleeni na mjadala sasa.
Mambo gani mengine? Speak about Samuel.
Mimi nimewafafanulia kwa sababu hamtaki nzima ya au hiyo sadaka inatolewa ili muone kosa lao lilikuwa wapi. Ongeza sauti baby. Who is the secretary?
Haya, tusome mstari wa 26. Nani anatusomea kwa sauti?
Ambayo wanawe waliwatenda kwa Israeli jinsi walivyolala na wanawake, walikuwa wakitumika miongoni mwa watu.
Soma mstari wa 26. Okay, soma. Soma kwa sauti kidogo.
Na yule mtoto Samweli akazidi kukua kupata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Kwa hiyo inaonyesha pale Hofni na pale walikuwa
So, bado Biblia inatuambia jinsi ambavyo Samueli alizidi kukua na kupata kibali mbele za Bwana na mbele za nani?
kwa hiyo ilikuwa ilileta pale katika kupata kibali mbele za Mungu.
Za watu. Mambo gani ambayo unadhani probably alimfanya Samueli aendelee kupata kibali?
Na tunajua kwamba kwa
Assume kama wewe ndio mzazi, alafu una mtoto Samueli, anakubalika, anamtumikia Mungu. Unadhani ni mambo gani ambayo alikuwa anamfanya?
Au secretary you are
Jambo la kwanza ilikuwa ni kumtumikia Mungu, si ndio? Tumesema alikuwa anaongoza labda ibada, alikuwa anasafisha madhabahu, lakini pia alikuwa anakaa madhabahuni, sawa eh? Kama mnakumbuka kuzaliwa kwa Samuel, mama yake alivyomzaa tu, alivyoacha kunyonya, alimpeleka akakulie wapi? Madhabahuni. Not alivyoacha kunyonya, alivyokuwa wa umri kidogo, akamtoa akampeleka akakulie wapi?
Naona huyu jamani wanakuja wengine wote mtie Biblia yako.
Madhabahuni. Sawa?
Ona shida ya Phineas ni ipi?
Mtoto aliyekulia madhabahuni anakuwaje?
Mkono.
Aliyekulia hekaluni, aliyekulia kanisani
Waangalia vijana walikuwa na tabia gani mbaya, nyosha mkono sema.
anakuwa na hofu ya Mungu. So Samuel alikuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Kitu gani kingine ambacho unadhani Samuel alikuwa nacho unique cha tofauti na Hofni na Phineas? Think.
Mjali Bwana wala hawaku amri ya makuhani.
Kama mtu yuko madhabahuni kila siku atakosa kweli ibada? Kama angekuwa Kijitonyama angekuwa anahudhuria morning glory na evening glory. So Samuel alikuwa anafanya nini? Anashiriki kwenye ibada. Ehe.
Sababu Samuel alikuwa unique kwa sababu alikuwa mtii Mungu tangu alipokuwa mdogo.
Good. Huku kuna mwingine anasema Samuel alikuwa anamtii Mungu tangu akiwa nani? Akiwa mdogo.
Ndio maana alikuwa Mungu anampenda.
Ndio maana Mungu alikuwa anampenda. Ehe, mwingine? Jamani, mmejiongea. Time out, eh? Okay. 5 minutes time out. Tunahamia swali la pili, eh? Ama ajenda namba 2. Huku tumemaliza kumjadili Hofni na Phineas. Tumemuelewa Hofni na Phineas, eh? Na huku tumemuelewa Samuel. Tumempata kabisa na mambo yake aliyoyafanya, eh? Sawa. Okay. Mwisho ama hatma ya Hofni na Phineas ilikuwaje na hatma ya Samueli ilikuwaje? Sawa, eh? 5 minutes. Let's speak about Samuel again. Mwisho wa Samuel ulikuwaje? Huyu ni Hana, ni mama yake Samuel. Lakini conclusion ya maisha ya Samuel kwenye hii chapter tunaipata kwenye huu mstari wa 26. Turudie kuusoma.
Na yule mtoto Samweli Praise, credit.
Anapata credit, anapata praises. Anyone else?
Na anapata watu wengi ambao wanaweza kumtii Mungu pia.
Anapata follow, like we can say anapata followers. Sawa, eh? So in the world of today tunaweza tukasema Samuel alipata more followers. Alikuwa accepted. So like Samuel leo angetokea hapa labda kwa sababu alikuwa na kibali, watu wangesemaje? Wangeshout Samuel, Samuel, Samuel. Kwa nini? Kwa sababu alipata nini? Kibali. So huo ndio mwisho wa nani? Wa Samuel as per this chapter. Ukirefer swali la kwanza unaona mambo gani alimfanya Samuel akazidi kupata kibali. Na alipata kwa nani na nani? Kwa Mungu na kwa nani? Imagine. Sawa. Si ni sawa, eh? Okay. Kuna kitu kingine? Dakika 5. Remember we are Team Samuel. So sisi ni followers wa Samuel, eh? Si ndio, eh? So Team Samuel. Kuna kitu kingine?
Hiyo uliokunja isije ikawa ile karatasi yangu ya mahudhurio.
Anyone there? Sauti. Okay. Kitu kingine? Shall we proceed? Au mna jambo ambalo unataka kumdiscuss zaidi Samuel? Lakini pia another thing, Samuel alikuja kuwa nabii, eh? Sawa, eh? Alienda kuwa nabii japo haijaandikwa hapa, ila alienda kuwa nabii. Nani anakumbuka habari za Sauli? Nani ameshawahi kusikia habari za Sauli?
Samueli aliwahusu yeye au jamaa wake?
Sauli. Sauli. Aliyemwekea mafuta Sauli ama aliyemfanya Sauli kuwa mfalme alikuwa ni nani? Samuel. Sawa, eh? So the end of Samuel alienda kuwa nani? Prophet. Sawa, eh? Nabii. Hivi prophet ndo nabii au mtume? Prophet, eh? Yes. Alienda kuwa nabii wa Mungu. Kwa hiyo it's like alipanda cheo akawa anawatawaza wafalme ama anawa ordain kings. So imagine a person aliyekuwa anashinda madhabahuni alafu anapewa fursa ya kuwaweka, kuwafanya watu kuwa wafalme. That is the end of Samuel.
Mwenyekiti, umeridhika kwamba mwisho ni huo mmoja tu?
Sawa, eh? Kuna kingine?
Kama kuna mtu ana cha kuongeza zaidi ya hiyo,
Jamani, Team Samuel, Team Samuel.
hayo ni mahudhurio
Anything else?
ambaye hajaandika
5 minutes over. Huku tumemaliza? Bado hamjawazika, hamjamzika Hofini na Finehasi. Mmeshawazika, eh? Ah, msiba ulikuwa jana, eh? Kwa leo matanga. Ah, basi. Na huku vipi Samueli wenu? Ninyi hamna msiba, eh? Good. Sawa. Ajenda ya tatu. Hii tunaijadili wote. Eli. Si tumemsoma Eli kwenye hii sura, eh? Eli ambaye alikuwa ni kuhani na baba yao Hofini, Finehasi na Samuel. Nimewaambia Samuel anamuona Eli kama baba kwa sababu Eli ndio aliyemlea. Si ndio, eh? Alipendezwa na mwenendo upi na kwa nini? Sasa ninyi kama mnaona alipendezwa na mwenendo wa Samuel, you can say it. Kama alipenda mwenendo wa Hofini na Finehasi, you can say it. Ili dakika 3, si ni swali moja tu? Tena la haraka haraka, ili tuwe na muda mwingi wa ku share. 3 minutes.
Swali like kama napenda mwisho wa Samuel au Hofni na Phineas.
The whole life.
Mimi napenda Samuel.
Aliyapenda. Kama Eli aliyapenda maisha
Mimi napenda maisha ya Samuel.
ya Samuel. Why?
Because well, alikuwa yani his end was well, alikuwa prophet and he used to respect God.
Okay. Sawa. Tunasikia huko, eh? Huko anasema kwamba Eli yeye pia anapendezwa na maisha ya Samuel. So anaamini Eli naye alipendezwa na maisha ya Samuel kwa sababu alimheshimu Mungu na aliishia he respect God and
He respected God and his end alikuwa kama prophet.
yes. Na mwisho wake alifikia sehemu akawa nani?
Nabii ama mtumishi wa Mungu. Okay. Kitu gani kingine kilimfanya Eli apende mwenendo? Au mnadhani Eli aliupenda mwenendo wa nani? Samuel. Why? Why Samuel? Hapo kuna mkono. Wow. Karibu. Mkono jinyosha. Karibu. Hapa anasema kwa sababu alipata kibali mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana Eli pia alifanya nini? Alimpenda, alipenda mwenendo wa nani? Wa Samuel. Mwingine? Else? Jamani, hii mikono mbona inakuja inapotea? Nikigeuka hivi naona kama kuna mikono mingi. Tayari. Okay, dakika 3 zimeisha. And the last agenda. Hii sasa ni personal, eh? Si ndio, eh? Hii kila mtu atatafakari alafu atatushirikisha. Kama kijana ukijitafakari unajifananisha na nani? Yaani kama kijana ukijitafakari unajifananisha na nani? Kama kijana ukijitafakari wewe unafanana na nani? Nipate mikono mitano ya haraka haraka. Samuel, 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 Samuel. Hey, nani Phineas? Nani Phineas? No, ni majibu nayo pia. Sawa eh? Kwa hiyo darasa zima mmekuwa timu nani? So we become pro Samuel, si ndio eh? Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kundi hili limejadili habari za Hofini na kundi hili limejadili habari za nani? Tunatamani kuzi bring all together, zije hapa katikati tuzisikie wote kwa pamoja. Kwa hiyo tutasikia wawakilishi wakituambia. Unaruhusiwa kuuliza swali na kushare. Wale waliokuwa wanatusaidia kuandika, tuanze na kundi gani? Hatuna ladies wala gentles. Hapa tuna Hofini and Phineas na nani? Samuel first. Secretary wa Samuel ametoka nje. Hayupo. So tunaomba Hofini na Phineas mwanze. Wana dakika 5 za kupresent na kama kuna jambo la kuongezea wataongezea.
Ingawa alibisha, yani
Eh? Ya, nga.
Sawa. Karibuni. Karibuni, karibuni. Hofini and Phineas.
oa sayansi mwanangu na unyama twa sayansi amjai kulemba nanilio anamalizia.
Ah, mimi ndo. Eh. What's the secret?
Aya, simama hapa katikati au njoo hapa ili wote
Oh, nenda basi mwanangu. Wewe madam. Madam Silo.
Sio mimi.
Silo.
mnapoteza dakika zenu.
Chairperson.
Chairperson.
Chairperson. Thank you. You're welcome.
Kwa nguvu.
Nini kilisababisha Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu? Jibu ni uzini ulisababisha Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu. First, eh?
Come again.
Uzini ulisababisha Finehasi na Hofini. Uzinzi.
Bwana asifiwe.
Oh, naomba tusikizane kidogo.
Jamani, si hatuchekani eh?
Eh.
Tunajifunza eh? Okay. Mwenyekiti, kaa babangu, kaa mwanangu mzuri.
Nini kilisababisha Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu? Jibu la kwanza, uzinzi. Kwa nini uzinzi ulisababishwa na Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu? Tunaona katika Samueli wa kwanza na mstari wa pili hadi 20, mstari wa pili nani 22, verse 22. Pia ukaidi. Ukaidi pia ulisababisha Finehasi na Hofini kukataliwa na Mungu na kutopata kibali. Wa Samueli wa kwanza chapter
Shika maiki karibu. Yes, ili sauti isikike.
Samueli wa kwanza chapter 2 verse 23 and 25. Swali la pili, mwisho au hatima ya Hofini na Finehasi ilikuwaje? Kwa sababu wana wa Eli, jibu. Kwa sababu wana wa Eli walikuwa wakaidi mbele za Mungu na Mungu akawapa adhabu ya kifo ndani ya siku moja kati ya Hofini na Finehasi. Inaonekana Samueli wa kwanza chapter 4 verse 11. Ya mwisho, Eli alikuwa kuhani na baba yao Hofini na Finehasi na Samueli. Alipendezwa na mwenendo upi na kwa nini? Alipendezwa, jibu. Alipendezwa na mwenendo wa Samueli ingawa au ila aliwatetea wanawe kwa makosa yao.
Okay. Wow. Jamani tuwapigie makofi mazito matatu. Mungu awabariki sana. Tunayaona mambo makubwa matatu ama tabia kubwa tatu kwa Hofini na Finehasi, si ndio eh? Cha kwanza ni swala zima la uzinzi. Ukisoma mstari wa 22 anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli na jinsi walivyolala na wanawake. Sawa eh? Ina maana hawa vijana walikuwa ni watumishi wa Mungu, si walikuwa wanatumika madhabahuni eh? Au walikuwa wanakuja kanisani kama mimi na wewe tunavyokuja kanisani, lakini walikuwa Mungu anapendezwa na wazinzi? Mwisho wa Hofini na Finehasi ulikuwa ni nini? Lakini jambo la pili, walikuwa ni wakaidi, si ndio eh? Hata walipoonywa kwa habari ya kuto kuiheshimu sadaka ya Mungu, bado waliendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku Hofini na Finehasi walifanya nini? Walikufa. Sasa tunataka tujitafakari, sisi tunaiheshimu sadaka ya Mungu? Unajitafakari wewe mwenyewe, unajiuliza. Si tunauona mwisho wao. Lakini jambo jingine, tumesema ukaidi, tumesema uzinzi, lakini pia walikuwa hawaheshimu sadaka ya nani? Ya Mungu, wala hawayaheshimu madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hakupendezwa nao. Lakini licha ya kutokupendezwa na Mungu, hata baba yao hakuipenda tabia yao. Sawa eh? Pamoja na kwamba aliwaonya kwa upole, lakini aliwaambia. Sisi ni mangapi ambao tunaonywa na wazazi wetu? Mengi eh? Sasa vipi kama tukimwambia Mungu, jamani, hebu zirudishe zile zama za Hofini na Finehasi, mtoto akionywa na mzazi akakataa, jambo limpate. Sawa, tunaenda kwenye kundi la Samuel. Sawa eh? Tunaomba watu wa Samuel mjiandae, tuna dakika 5. Kama kuna swali lolote kwa team Hofini and Finehasi? Kuna swali? Hakuna. Basi naomba tuwakaribishe team Samuel watusaidie kupresent. Karibu team Samuel. Swali la kwanza,
Okay. Nini kilisababisha Samuel kukubaliwa mbele za Mungu? Samuel alikuwa akitumika mbele za Bwana. Alipata kibali kwa Bwana, imeandikwa kwenye Samueli wa kwanza wa pili
wa kwanza sura ya pili
sura ya pili mstari wa 26 na 18.
18.
Mwisho wa Samueli ulikuwaje? Alizidi Kukua na kupata kibali mbele za Mungu na watu wote. Watu wote walikuwa amepata kibali kwa Mungu, kwa hiyo watu wote walikuwa wanamfuata Samuel. Eli alipendezwa na nani? Alipendezwa na Samueli kwa sababu alikuwa akimtumikiza Mungu na kumheshimu Mungu na watu wote.
Wow. Jamani, makofi matatu kwa Amina, mbarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You can sit, Stacy. Tunasikia habari za Samuel, si ndio eh? Tunazisikia habari za Samuel jinsi ambavyo alivyopata kibali. Wamesema mambo ambayo yalimfanya Samuel apate kibali. Jambo la kwanza, Biblia inasema Samuel alikuwa akitumika wapi? Madhabahuni. Tulimchukua mfano kama nani? Tukamchukua mfano kama Mwinjilisti Henry. Wangapi wanamjua Mwinjilisti Henry? Wangapi tunamfahamu? Anafanyaga nini madhabahuni? Anaongoza ibada, anahubiri, anaombea watu. Tunaashumu akiona kitambaa madhabahuni akijakaa sawa anakitengeneza, si ndio eh? Maji akiisha kwa mchungaji atampa, atafanya all requirements ambazo zinahitajika kufanyika wapi? Madhabahuni. Sasa Samuel aliyafanya hayo. Kwa hiyo alivyokuwa madhabahuni, kumbuka wote Hofini na Phineas walikuwa madhabahuni pamoja na Samuel, si ndio eh? Hawa wengine walikuwa kitengo cha sadaka. Huyu mwingine alikuwa kitengo cha kumtumikia nani? Mungu. Wote ni watumishi wa Mungu. Hawa walioamua kukosa uaminifu, Mungu aliamua kufanya nini? Kuwaangamiza. Lakini Samuel alitumika mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa uaminifu wote. Kwa hiyo akapata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini tunauangalia mwisho wa Samuel. Mwisho wa Samuel ulikuwa ni nini? Biblia inatuambia Samuel alizidi kupata kibali mbele za Mungu na mbele za nani? Za watu. Ukisoma mstari wa 26 inasema jinsi ambavyo Samuel alipata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Later on Samuel alikuja kuwa mtu ambaye anawatawadha ama anawaordain, anawasimika wafalme. Like leo tunaweza tukasema ni jaji mkuu eh? Si ndio eh? Jaji mkuu si ndo anawaapisha maraisi? Kwa hiyo Samuel ndio aliyekuja kumwapisha Sauli. Alimmiminia Sauli mafuta ili Sauli awe nani? Mfalme. Kwa hiyo matunda ya Samuel kutumika kwa uaminifu mbele za Mungu ilikuwa ni kuja kuwa kama tunaashumu leo ni jaji mkuu ambaye anaapisha maraisi ama anawafanya watu kuwa wafalme. Lakini pia Samuel alikuja kuwa nabii mkubwa. Samuel alikuwa nabii mkubwa sana katika nchi ya Israel ambaye alitumika na habari zake zikaandikwa. Hawa wote wawili walikulia madhabahuni, lakini wawili, kundi la kwanza wakaishia wapi? Kifo, si ndio eh? Sijui walizikwa wapi, sijui walizikwa, mchungaji anasemaga makaburi gani? Mwembejini eh? Ama Kinondoni? Chini ya mti eh? Hatujui. Lakini huyu mwingine aliishia kuwa nabii mkuu na kuweza kufikia hatua ya kuwaweka watu kuwa maraisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari fupi, lakini ni habari nzuri kwa sisi vijana ambao tunayaishi maisha ya leo. Ninatamani tuchukue muda wa kujitafakari tukiwa kama vijana ambao tunatafuta badiliko la kweli la tabia. Ni lazima ujifunze kuchagua. Sawa eh? Umeshamjua Hofini ni nani na Phineas. Umeshamjua Samuel. Choose one. Unatamani uwe kama nani? Kwa sababu mwenendo na tabia unakupa matunda yanayostahili. Hauwezi ukapanda mahindi ukavuna nini? Maembe. Si ndio eh? Haiwezekani. Kama tungeona Samuel ameishia kuuliwa na Mungu, alafu Hofini na Phineas wamekuja kuwa wafalme, ungejisikiaje? Ina maana hiyo habari isingeisha vizuri eh?
So ni muhimu tuchague, lakini pia mwenendo wetu na tabia zetu zinapaswa kumpendeza Mungu ili tupate kibali. Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 52, ili neno tulishalisoma, ni habari ya kukua kwa Yesu. Biblia inasema naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza nani? Mungu na wanadamu. Tabia, mwenendo ulimfanya awapendeze Mungu na nani? Na mwanadamu. Lakini jambo la mwisho, ikiwa mwenendo wako haukupendezi au haumpendezi Mungu, kwa sababu tabia inaanza kukukataa wewe mwenyewe. Sawa eh? Kabla sisi majirani hatujaikataa, wewe mwenyewe inaanza kukusuta. Na wizi huu, wewe kweli wakuvaa joo kanisani? Kwa uzinzi huu kweli wewe utapata kibali mbele za Mungu? Yaani tabia inakuzomea yenyewe, inakusuta. Sawa eh? Kwa hiyo wakati unajitafakari, ukiona mwenendo wako haukupendezi au haumpendezi Mungu, unatakiwa kufanya mambo makubwa mangapi? Matatu. La kwanza, tubu hiyo tabia, sawa eh? Ukisha tubu unaiacha, sawa eh? Jambo la kwanza ni nini? Tubu, kwa maana omba toba mbele za Mungu, alafu acha, alafu jambo la mwisho geuka. So that will be our tag. TAG, tag, si ndio eh? Ikimaanisha nini? T stand for tubu. Ehe, A stand for, G stand for. Now speak it loud. Tag yetu ni nini? Ya mwisho tubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na huu ndio mwisho wa session yetu. Mungu awabariki. Tunaamini we will get more Samuels than Hophni and Phinehas. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe vijana. Masamueli, Bwana asifiwe. Samueli, Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo tusiruhusu katika maisha yetu ukaidi na kuto kusikia. Tujifunze kumheshimu Mungu na kuiheshimu madhabahu yake. Amen. Tunajua hata hapa tulipo ni madhabahuni pa Bwana eh? Ehe, kwa hiyo usiwe Finehasi hapa na Hofini. Jifunze kuwa Samueli. Bwana asifiwe. Haya, tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya somo ulilotufundisha kupitia Samueli, Finehasi na Hofini. Asante kwa ajili ya wapendwa watoto wetu walioisikia sauti ya neno lako, na asante kwa ajili ya mwalimu wetu aliyewafundisha. Asante kwa ajili ya discussion tulizokuwa nazo kumwangalia kila mmoja, na tukaona jinsi ambavyo Finehasi na Hofini waliishia mwisho mbaya na jinsi ambavyo Samueli aliishia mwisho mzuri. Tunajikabidhi mikononi mwako tukikuomba tusaidie tuufate mwenendo mzuri wa Samuel. Tusiwe vijana wakaidi, tusiwe wazinzi, tusiwe waongo, tusiwe na kiburi. Tusaidie tu wanyenyekevu na watii, watu wanaokupenda na kuliheshimu neno lako. Ninawakabidhi vijana wetu mikononi mwako, tunaendelea kuwaombea wiki njema. Bwana ukawatangulie hata katika masomo yao, ukaonekanie katika njia zao zote. Tunawatenga na marafiki wabaya, watu watakaowaongoza katika njia zisizokupendeza. Tunaachilia damu ya Yesu katika fahamu zao na fikra zao. Tunaomba neema yako ikawainue kutoka utukufu hata utukufu, imani hata imani, neema hata neema, wakalitumikie shauri lako katika maisha yao hapa duniani. Tunakushukuru hata kwa ajili ya sadaka tulizonazo mikononi mwetu. Tunakusihi Bwana ukazibariki, zikakuzalie matunda mema kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.